Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ni swala ya kienyeji, ni tumeirithi kienyeji. Sasa na katika mambo ambayo kwamba yamezuka siku hizi, wenye kuswali kwenye viti, utaona mimi nimekwambia ukikaa tahiyatu yatakiwa vidole vya mikono, ncha ya vidole vya mikono viwekwa kwenye ncha ya goti juu hapa, tuliwahi kuonesha Ramadhani. Na ukirukuu ushike goti, lakini utaona wale wakao kwenye viti wakirukuu magoti huwa yako hapa, hizi zote zimezidi ziko mbele huko kama hivi. Sijui wameitoa wapi hii elimu hii, sijui elimu hii, manake waswalio kwenye viti wengi huswali makosa, huswali makosa kwa nahia mbili, kwa makosa mawili ya msingi. Na haya makosa mawili ya msingi, moja laweza kuwa limfanyie swala yake isiswihi. La kwanza, yoyote anayeswali kwenye kiti, yoyote anayeswali kwenye kiti atakiwa aketi katika sehemu ambayo kwamba hawezi tena kuendelea kufanya jambo kama lile. Kwa mfano, utakuta mtu yuaja na miguu yake akasalimia watu kwa kusimama, lakini ataka kuswali mwanzo ukaa kisha kafunga swala. Alokwambia wewe kwamba swala ufungwa kwa kuketi ni nani? Mtume swalla sallam asema swali qaima, ukiwa wewe wataka kuswali swali kwa kusimama, na kuswali huwezi kuswali bila kufunga swala. Kwa hiyo wewe msema mimi siwezi kusimama sana, usisimame sana, lakini funga swala kwa kusimama, Allahu akbar, kisha fanya nini? Keti. Tena si kisha tu keti. Wewe waweza, tutakuuliza wewe waweza kusimama muda gani? Mimi kama naweza kusimama kama sekonde 50. Simama sekonde 50. Ukisha kuona sasa umeanza kuchoka, fanya nini? Ka. Maana hoyo hoyo alokuwa akianza swala kwa kusimama, akitoka tu pale, alikuwa anakutafuta bwana, nina mazungumzo muhimu na wewe, atasimama nusu saa nzima, ati kwenye swala hawezi. Sitendekeza hizo kwenye swala kusimama tu. Wengine wajua matatizo yao kwenye kurukuu, ile kwenda kurudi kiuno hawawezi. Sasa basi, lakini Fatiha soma kwa kusimama, kisha kaa kwenye kiti. Wengine waweza wao kwenda kusujudu, lakini basi ameketi kwenye kiti ameona raha, husujudu pale pale kwenye kiti. Makosa, makosa. Yule anayekaa kwenye kiti lolote awezalo kulifanya ni lazima alifanye. Kuna anayeweza kurukuu lakini hawezi kusujudu, tutamwambia kurukuu lazima arukuu kwa kusimama, arukuu yani ainuke arukuu, kisha wakati wa kusujudu keti kitini. Kwa hiyo kosa la kwanza wanalolifanya na ni baya ni kufunga swala kwa kukaa, na yeye alikuwa aweza kufunga swala kwa nini? Kwa kusimama. Kosa la pili, kawaida tukiswali jamaa, ukiwa waswali peke yako shauri yako, waswali jamaa yatakiwa wewe ulingane na wenzako kwa kile ambacho kwamba wewe wakitegemea. Ukisimama wategemea nini? Miguu, si ndio? Ukikaa mategemeo yako nini? Kiuno. Ukikaa mategemeo yako ni kiuno. Sasa utakuta mtu Ameweka kiti nyuma ya swafu, yani yeye yuwasimama kwenye swafu, kiti kiko nyuma ya swafu, watu wakirukuu, yeye ndo uko nyuma, si ataketi? Yeye uko nyuma, watu wako mbele. Nini ati kwamba akisimama asimame sawa? Sababu wewe mategemezi mingi yatakuja wakati wa kukaa. Kwa hiyo kiti lazima kiti ukisongeze mbele, wewe usonge mbele, wakati wa kusimama simama mbele, sababu wewe hutoswali kwa kusimama, wafunga swala tu kwa kusimama, kisha utafanya nini? Utakaa. Kwa hiyo kiuno chako ndo chatakiwa kiwe sawa na watu, sio miguu yako, kwa sababu miguu ukiinuka uko mbele, lakini ukikaa utakuwa uko sawa kwenye swafu. Kwa hiyo pima mle mstari wa swafu na kiuno chako. Nafikiri nikizungumza kiuno kimefahamika nini. Pima ile swafu, si wendani wako atakuwa ameweka miguu namna hii kwenye swafu, wewe kiuno ndo kiwe swafu. Kwa hiyo ukisimama lazima usimame mbele, ili ukikaa kutakuwa kuna space. Kama mimi mmekaa miguu iko mbele, kiuno kiko nyuma. Kwa hiyo swafu ndo yatakiwa iwe na mimi namna hii. Swafu itakiwa iwe na mimi namna hii, sio kwenye miguu yangu ni hapa. Swafu sasa ikiwa hapa, mimi nitakuwa niko nyuma, nitakuwa mmelingana kwenye swafu. Hiyo haya makosa. Na tatizo nini? Hataki kusoma, hataki kuuliza.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.